Naam, karibu mtazamaji, tuendelee kukujuza yanayojiri. Na familia ya mwanamume wa umri wa miaka 34 inalilia haki baada ya jamaa yao kupatikana akiwa ameaga dunia katika kituo cha polisi cha Kizurini, eneo bunge la Kaloleni.
Kwa mujibu wa polisi, marehemu Santa Kaingu alijitia kitanzi akitumia blanketi usiku huo, lakini familia yake imekanusha madai hayo.
Tukio la kushangaza lililoshuhudiwa kwenye hafla ya sherehe ya siku ya kuzaliwa katika eneo la Kaloleni sita kabla ya mzozo kutokea.
Tukafahamishwa baadaye kwamba Kazini ameshikwa na ako kituo cha polisi. Siku ya pili saa 12 asubuhi wakakuja nyumbani wakachukua mama pale ambaye hata hawezi kuandika, wakaenda naye kwa kituo cha polisi ambaye ni mama ya huyo marehemu. Hapo basi kisha baadaye wakatufahamisha sisi kama familia kwamba ameaga dunia.
Kisha Kaingu alilazimishwa kuabiri pikipiki na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kizurini ambako alizuiliwa usiku. Hakufanikiwa kufika kesho yake.
Madaktari wameconfirm ya kwamba amekufa kwa njia ya kujinyonga, na ripoti yote full itatolewa baadaye, lakini sisi tuna tashwishi, maanake tumeona alama za marks za kuonesha kwamba alikuwa amedhulumiwa, alikuwa amepigwa.
Matokeo ya uchunguzi uliofanyiwa mwili huo katika hospitali kuu eneo la Pwani mnamo Jumatano asubuhi yalifichua kwamba huenda alikosa hewa.
Tafuta haki sahihi kutoka kwa, naona serikali itamulika sana jinsi vile polisi wanavyo harass wananchi, badala ya kuwasaidia wao wanazidi kuongeza madhara kwa wananchi.
Familia hiyo inadai kuwepo kwa njama.